Azma ya serikali ni kufikia tani 120,000 za mkonge ifikapo mwaka 2025, ambapo kamati ya bunge ya kudumu ya kilimo, mifugo na maji imefanya ziara mkoani Tanga ya kutembelea viwanda vya kusindika mkonge na mashamba ya mkonge ili kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika katika maeneo hayo. Na hawa ni baadhi ya wabunge ambao wanazungumza mara baada ya kujionea shughuli hizo katika maeneo hayo.
Kiwanda ambacho kinachakata zao la mkonge, ambapo tumeona bidhaa mbalimbali zinatengenezwa kutokana na zao letu la mkonge. Ni kitu chema kabisa kwa sababu ule mkonge unaotoka mashambani badala ya kupelekwa nje kuuzwa, wanaandaa bidhaa mbalimbali zinazotokana na mkonge. Tumeona kuna kamba, kuna carpet, kuna mpaka makapeti yale ambayo rais anapita kwenye red carpet, magunia na vitu vingi. Kusema kweli ni jambo jema. Mimi wito wangu ni kwamba tungekuwa na viwanda vingi nchini kama hiki hapa ambacho kinachakata katani na kuishia kuwa bidhaa ambazo zina soko, zinatumika kwenye masoko aina mbalimbali, kwa sababu bidhaa tulizoona hapa zinaweza zikapelekwa mpaka nje, zikatupatia pesa za kigeni. Kwa hiyo ni jambo jema. Wito wangu kwa serikali na wafanyabiashara wengine ni kwamba tuwekeze kwenye viwanda kama hivi ili tuweze kuwa na bidhaa za aina mbalimbali zinazotokana na hili zao.
Ni zao ambalo linaweza kukuza uchumi wa nchi yetu kwa kiwango kikubwa. Na serikali imewekeza pesa nyingi kuhakikisha kwamba zao hili linaimarishwa na linazidi kupata hamasa kubwa katika wakulima waweze kulima zao hili. Na tumeona faida kubwa, maana baada ya kufika kwenye kiwanda pale tumeona finished material ambazo zinatengenezwa pale ambazo wakulima wakilima tuweze kupata bidhaa, mazao mengi, na tukaweza tukapata zile product ambazo badala ya kuuza raw materials tukauza zile finished material ambazo zitakuza uchumi na kutengeneza ajira katika nchi yetu. Lakini kikubwa sana ambacho nimeona ni kwamba wananchi hawajahamasika sana kulima zao hili. Na mimi nimejifunza nikienda kwenye jimbo langu nitahamasisha watu, wananchi waweze kulima zao hili, maana nimeona faida yake na katika kutengeneza ajira, lakini vile vile katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Tumetembelea mashamba ya mkonge, lakini uelewa wa wajumbe wa kamati umekuwa mpana zaidi. Sasa tumeweza kuona namna ambavyo mkonge unazalishwa, lakini namna ambavyo unatengenezwa, lakini tumeweza kujifunza vile vile kwamba kumbe kuna changamoto nyingi kwenye zao la mkonge, na kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sisi kama kamati tutakwenda kuzishughulikia kwa umoja wake na tutaziwasilisha bungeni, na mmeona namna utiifu wa serikali, naibu waziri ameeleza vizuri. Kwa hiyo mimi na hakika kwamba ziara hii sio bure, lazima itakuja kuleta mafanikio kwa wakulima wa zao la mkonge.
Sadi Kambona ni kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge.
Hatujatoka pale kwenye 2% ya mmea, bado tunatumia nyuzi.
Ndiyo.
Nyuzi zilitukaba koo miaka hiyo ya 70 mpaka 80, tukashuka uzalishaji, lakini nyuzi hizo za bandia bado zipo, na watu wanazunguka sheria, wanaingiza hizi plastic twines, wanaita hizo nyuzi za plastiki kama material ya kutengenezea nyuzi, kutengenezea nyavu za kuvulia samaki.
Mm.
Lakini zikifika huko zinaingia kwa namna fulani mitaani huku, zinazalisha kamba za plastiki.
Mm.
Sasa kamba za plastiki kwanza ni ndefu sana kuliko urefu wa kamba zetu hizi za mkonge, na bei yake ni chini kwa sababu cost yake ya production iko chini.
Mhm. Mm. Ndogo.
Watu wawili watatu tu wanakaa hapo ndani kwenye nyuma ya yadi yao, wanalikiwanda mitambo linafatua manyuzi na manyuzi ya plastiki.
Mm.
Wakati mkonge unatakiwa mtu aende shambani akaandae shamba, apande mkonge, asubirie miaka mitatu aanze kuvuna.
Mm. Mm.
Unaona kwamba hiyo hawezi mkashindana kibei. Kwa hiyo bado ni tishio, na ndio maana sasa hivi wizara inafanya jitihada, inawasiliana na Wizara ya Mazingira, ofisi ya Makamu wa Rais, kuona kwamba tutakuja na kanuni za kubani matumizi ya kamba za plastiki ili kamba zetu za mkonge ziweze kupata nini na kusukuma sekta kwa maana uzalishaji wa ndani.
Mm. Soko.
Mkonge ni zao ambalo mwisho wa siku unahitaji miundombinu ya pamoja ya kuchakata.
Ndiyo.
Sasa kama Kambona analima kule, mwingine analima huku, mwisho wa siku corona inakuwaje?
Ndiyo.
Kwa hiyo tunasema tufanye hiyo taratibu hapo, Mheshimiwa Naibu Waziri anazungumzia block farming. Kila kijiji kitasajili wakulima wa eneo hilo ambao wanapata sheria ya ushirika, watu 20 wanatengeneza AMCOS. Na hata hapa sisi Tanga watumishi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amehamasisha, tumetengeneza rasi ya AMCOS. Na tunatafuta block ya ardhi Mkinga huko Tulime watumishi wa Tanga wote. Itakuwa ni AMCOS yetu. Mabenki yanatusubiria mlangoni. Sisi tukamilishe taratibu. Watujaze pesa tufanye kile kilimo.
Kamati hii ambayo imeongozwa na mwenyekiti wa kamati pamoja na naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde, nao walikuwa na haya ya kusema.
Matarajio ambayo tumejiwekea na malengo yetu ni kufikia uzalishaji wa tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tupo katika tani 39,000 na tumebakiza muda mchache, miaka 3, lakini kazi kubwa inaendelea kufanyika kuyafikia hayo malengo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitaka tu niseme hili kwa uchache katika eneo hili. Moja kati ya maeneo ambayo tumeona tuanze kuyafanyia kazi kuweza kufikia malengo hayo ni kwanza kabisa ni kwenye kuboresha eneo la huduma za utafiti. Tunaamini kilimo cha nchi yetu hakiwezi kukua pasipo utafiti, na haya ndio yamekuwa maelekezo ya kamati siku zote. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona ongezeko la bajeti kwenye eneo la utafiti ambalo limepelekea kituo chetu cha utafiti cha TARI Mlingano, ambapo mkurugenzi wake Dr. Senkoro yupo hapa, waliongezewa fedha na wenyewe uzalishaji wa miche kwa ajili ya kuendelea kuongeza hamasa ya wakulima wengi zaidi kulima zao la mkonge. Na hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Senkoro tunaendelea kusaidiana naye kurekebisha maabara yetu ya pale TARI Mlingano. Kupitia tissue culture tunataka tufikie capacity ya kuzalisha miche milioni 10 kwa mwaka, na ndio malengo ambayo tumejiwekea ili wakulima wengi zaidi wapate miche bora ya kuweza kulima zao hili la mkonge. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, moja kati ya mikakati ambayo tumeiweka ni kuboresha kituo chetu cha utafiti cha TARI Mlingano na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo hayo ya uzalishaji wa miche milioni 10 kwa mwaka.
Ili tufanikiwe, lazima tuwe na AMCOS kwenye mikoa hiyo 16, hasa kila halmashauri kama mlivyosema, ili kufanikiwa kwenye mambo ya masoko. Na jambo ambalo tumesema lingine tutatilia mkazo kwenye upande wa masoko na hasa kwenye pia na kuthamanisha hii mkonge isiende kama katani katani tulivyozoea au magunia tu, na yenyewe tumeiongelea sana kama kamati yetu ya Bunge ya Kilimo kuwa iendelee kufikiriwa jinsi ya kuthamanisha zao hili badala ya kuuza nyuzi tu tuweze kuuza mambo zilizothamanishwa. Na upande wa utafiti nashukuru ndugu yangu Catherine tumesema na sisi tumeona kuwa bajeti imeongeza, lakini tunaomba kuwa iendelee kuongezwa ongezwa. Zamani kule nyuma utafiti ulikuwa haupewi kipaumbele, lakini ili ufanikiwe kwenye mambo haya ya kisayansi lazima iwepo nini? Utafiti. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya awamu ya sita kuliona hilo. Kwa upande wa kilimo cha mkonge tuzidi kuhamasisha kusudi uzalishaji uendelee kufikia hali ya juu.
Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.